Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Allahu akbar. Takbir. Dunia kwa mwaka jana na cha sita kwa Division 1, kuashiria maneno ya Sheikh Kaporo kwamba pamoja Suleiman Alawi Ahmad.
Tuzo hizi za kimataifa za Qur'ani ni fursa nyingine ambayo bado hatujaitumia vizuri. Tunajua kwamba wakati wa mashindano haya, pamoja na kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tunakuwa na wageni wengi wanaokuja nchini kwetu. Wageni hawa tungewatumia vyema kwa kuwapangia shughuli za kitalii, kwa kuwapangia kwenda kuona maeneo yetu, lakini kwa njia zetu za Kiislamu ambazo hazikiuki maadili. Wageni hawa tungewatumia vizuri, wangekwenda kuitangaza zaidi nchi yetu, mbali ya kwamba Tanzania ni mahodari katika kuhifadhi Qur'ani na kusoma Qur'ani, lakini wangekwenda kuyasema mengine zaidi ambayo yangeleta tija zaidi kwa taifa.
Ndugu zanguni katika imani, lakini vile vile katika jamii kuna maswali watu huwa wanauliza, hivi nyinyi mnafanya mashindano, lengo lenu ni nini? Tunasikia mashindano, tunasikia mashindano, lengo lenu ni nini? Kwa kweli tutajaribu kueleza, lakini lisanul hali au lugha ya matukio au lugha ya matendo inakuwaga ni lugha nzuri zaidi kuliko lugha ya kujibu. Leo hii mmemwona hapa Injinia Abubakar. Injinia Abubakari ni zao la kazi hiyo. Mashaallah, ametutafsiria Qur'ani katika njia ambayo aliyeisomea yeye. Niseme hili ni miongoni mwa malengo yetu ambayo tuliokuwa nayo.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.